Kuna watu wamekasirika, kuna watu wamefurahi. Mimi binafsi mimi siwezi kuficha, mimi nina furaha tena kubwa. Hawa waliutukana mpira, yaani hawa Yanga waliutukana mpira, walisemaje? Oh, sisi hapa duniani hamna timu ya kutufunga, tuletee malaika hawa Yanga. Kwa hiyo Mungu kawalani, hii laana inawatafuna. Laana ya Mungu inawatafuna, hii laana ya Mungu. Mungu ataniwi. Dube akamwombe msamaha Bakhresa, tajiri atukanwi.
Mtukana.
Kasemaje pale pale Azamu kuna tajiri, nikifunga Simba anasemwa anamtukana Azamu. Wao Bakhresa wanamtukana. Tajiri atukani, mimi mwenyewe Simba siwezi kumtukana GSM. Yule kinachomuumiza yule kumtukana tajiri.
Hujacheza kesho.
Yanga kinachowaumiza kumlani Mungu. Anasema eti tuleteni malaika duniani hakuna. Kwa hiyo laana inawatafuna. Na bado nilisema mimi interview ya siku ile, nilikwambia Yanga anafungwa mechi 5 mfululizo. Hii Yanga wapi kafungwa? Mechi ngapi anafungwa hii? Ya 3 mfululizo. Nisikilize, tunaongea kwa fact, sisi tunaojua mpira. Decline of performance, ukubali usikubali, kiwango kimeshuka. Aziz Ki ndo yule. Nikuulize swali, Aziz Ki ndo yule? Aziz Ki ndo yule? Max ndo yule? Shughuli hamna, shughuli hamna baba, nisikilize vizuri. Mimi nimeangalia mpira leo, ningekuwa kocha. Sio, yani siwezi kumfanyia Max sabu. Nimfanyie Max sabu. Max siwezi kumfanyia sabu Max. Jamani, ulinzi, ulinzi, naomba ulinzi. Naomba ulinzi. Ulinzi jamani. Napigwa, jamani napigwa. Napigwa, naomba ulinzi. Nahutubia taifa, naomba ulinzi. Ulinzi jamani. Mpo, mpo. Haya, kama mpo, naongea kitaalamu. Kama mimi nipo kwenye benchi, sabu ya leo natakiwa nimtoe Dube. Sabu ya kwanza namuingiza nani? Nisikize vizuri. Namuingiza Msonda. Si ndio? Si ndio? Namtoa Aziz Ki, namuingiza Chama. Shughuli ningemaliza. Mimi kama kocha. Nisikize vizuri. Sabu ya leo anatolewa nani? Dube, anaingia Msonda. Anatoa Aziz Ki, anaingia Chama. Shughuli imeisha. Wao wanataka mtoe Pacome. Yule kocha anaketa anamtoa Pacome, watu wanapiga kelele, ndo kanarudishwa Pacome. Si mmepiga, wamepiga makelele leo. Jamani, ulinzi, ulinzi, ulinzi upo. Ulinzi upo sawa. Naomba ulinzi. Narudia tena. Narudia tena. Huu msimu Yanga ubingwa achukui, anamaliza nafasi ya 4. Huu msimu huu klabu bingwa msimu ujao Yanga hachezi. Sisi tupo.
Wewe uwanjani umekuja kufanya nini?
Ulinifanyia interview kule. Nilikwambia mechi ya kesho Yanga anapigwa na Azam. Hajapigwa, hajapigwa. Hajapigwa, hajapigwa. Kwenye nini ile Simba Day ya Masa nilikwambia Yanga anakufa. Kafa hajafa. Mpira sisi tunaujua. Mpira sisi tunaujua. Kuna mechi Yanga anafungwa, Yanga ya Nabi anaoanza benchi na anaoanza wote kiwango kimoja, unaogopa. Sasa hivi Yanga hii benchi huku shughuli hamna.
Wanakuambia usiongee sana, wewe kesho hujacheza. Wanasema usiongee sana maana mechi yako ni kesho, bado hujacheza.
Hivi kwa akili yako Simba ya Ateba unaweza kuona unawezaje kuifunga?
Nimekufunga.
Simba una Ateba namba 9 mbele, una Diblo Fernandez pembeni, una mtoto, una Mutale, huku una Kibdeni Sizanta. Una Kibdeni Sizanta.
Nimemfunga na Ateba wake. Hey.
Ongea, twende.
Simba ya Ateba nimeifunga mimi.
Goli ngapi?
Ni goli.
Goli kafunga nani? Ah, nini goli kafunga nani?
Kafunga, amefunga Kijili, kafunga Kijili.
Kijili kwa Zangata, goli kafunga nani? Kijili namba ngapi Yanga? Ngoja.
Ndio utajua.
Anasema namba ngapi Yanga?
Basi pointi tatu za kwako.
Kijili afunga namba ngapi Yanga?
Pasi nzuri, pasi nzuri.
Ujinga ngapi ndio mdomo bwana.
Pasi wapi na wapi?
Unaangalia soja mpira. Wao wamemfunga Simba. Wao hujamfunga Simba. Huyu Simba hajamfunga.
Nani?
Nisikize, huyu hajamfunga Simba. Tumejifunga wenyewe.
Na pointi umechukua wewe.
Mimi nimejifunga mwenyewe na ndio maana naongoza ligi. Ndio maana naongoza ligi.
Game on.